Sasa ndio nakwambia kama uko serious na hii maneno, wewe uniambie tu please.
Wewe usijali.
Isikuwe tena ni mambo tena tuanze tena kuongea ni kama watu ambaye hawaelewi. Are we together? Mimi ni mtu mzima.
Hii maneno wewe bora tu ufanye vile tumepanga, pesa usijali.
Eh?
Pesa wewe utapata.
Ni sawa, ni sawa.
Hiyo sio na shida nayo.
Unajua unaongeanga tu hivyo na sauti ndogo ndogo kama katoto.
Ke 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 ke.
Ni nini?
Na niliambiwa tu leo nimejionea na macho yangu hivi.
Ni nini tena Kawira?
Naye ni nani tena?
Kumbe huyu ndiye anakutafutianga tusisana to college.
Unajua unampatia mawaidha na wewe unakuja hapa na kelele zako nyingi.
Nimekuuliza from time immemorial, unamupea mawaidha kama nani? Kwako umeweza kupeana mawaidha?
Kawira, ni watoto wangapi mimi nimepatia mawaidha hapa?
Role model ndio ukuwe role model wa huyu. Kwao ana wasasi.
Kawira, mimi ni kama msasi yake tu.
Hey!
Wakumpa we afanye kijana, we enda, mimi nitafanya vile umesema.
Muzazi wa wapi?
Sawa, wewe shughulika hiyo maneno, alafu tutaongea.
Sawa sawa. Nitashughulika. We enda tu, enda tu.
Nikushughulikia. Nikuone hapo ukiniharibia family.
Kawira, Kawira, you should know that is a child. Huyo ni mtoto.
Asarondi yako na ndevu. Asarondi yako anakuletea ntonjensi.
Kawira, mimi sitaki sirani, sitaki sirani.
Sarondi.
Kaa hapa uongee na kifuli. Sawa sawa.
Nyonge na kivuli wapi?
Ongea na kifuli. Kwa sababu mimi unanipandisha tu maasira pule. Nitakutupa kano vibaya sana, nitakuchapa vibaya sana.
Kabagwe, kabagwe. Nenda kwira
Kaa hapo, kaa hapo, kaa hapo, kaa hapo Kawira.
Unaenda wapi? Ni wapi?
Kaa hapo.
Hebu kuja hapa.
Bi Daisy Mtano, umesema kuwa mlijipata kwenye sherehe. Hii sherehe ilikuwa kuhusu nini?
Ilikuwa sherehe ya kuzaliwa ya mmoja wetu ambayo tulikuwa tunaifanyia kwao nyumbani na tulikuwa marafiki karibu 10.
Nini ilifanyika pale kwenye hiyo sherehe?
Tulisherehekea, kulikuwa na muziki, tukaimba, kila ilikuwa kama show talent. So after kukula kulikuwa na vinywaji, kulikuwa na vileo na soft drinks of course, but mimi huwa silewi.
Sasa nini kilifanyika ndio pajipata leo hii hapa?
Mimi niliitisha soft drink, kwanza ilikuwa mango juice, nikaletewa kwa glass, ilikuwa glass mrefu. So baada ya kumaliza nikaanza kusikia joto, ni kama dizziness, sisikii vizuri. Ndio nikaambia rafiki yangu kwani shida ni nini? Kidogo kidogo mimi nikajisahau.
Pole pale
So sikujua nini ili happen hapo baada ya kusikia vibaya, mimi nikablack.
kwa
So baadaye nikajipata hospitali. Nilivyoamka nikauliza daktari mbona niko huku, naona kuna ka hospitali, akanieleza nililetwa. Akanijaribu kunioji, lakini nikamwambia mimi chenye nakumbuka ni nilikunywa drink. So hapo pengine aulize wenye tulikuwa nao.
Uliwahi elezwa nini kilifanyika ama nini kilitokea?
Ndio baadaye, baada ya siku kadhaa nikakuwa vizuri, nikarudi kwa ufahamu wangu, ndio nikaelezwa kuwa pale tulikuwa kwa sherehe ya rafiki yetu hapo kwao kuna mfanyikazi mmoja anaitwa Makoha, ndio kwa hizo drinks wenye hawalewi alieka pombe ndani.
Huyu jamaa unaweza mtambua kwenye kuti?
Ndio tulimwona.
Ako wapi?
Ni huyu bwana Makoha.
Ni hayo tu mheshimiwa.
Huyo bwana Makoha.
Wewe una swali?
Niko na swali.
Uliza.
Kasichana, uko na Tesi Mutano, uko na miaka ngapi?
Naitwa Daisy Mutano. Niko na 22 years.
Very good. Kwa pombe imeandikwa watoto wa miaka ngapi wanafaa kukunywa pombe?
Siwezi jua kwa sababu pia mimi si mlevi.
Lakini unapatanga advertisement, si ndio?
Sasa advertisement iwe ikitokea kama haoni atajuaje?
Sina. Please, I'm not asking you, I'm asking the lady here.
Usianze kuongea ujeuri hapa. Unajua naweza kusema hata utoke nje na uende.
Sawa lady. Ni kusema tu mheshimiwa, I was just asking the young lady.
Naweza airisha hii kesi urudishwe rumande saa hii.
Sorry, sorry if I'm misconducting. Pole, I'm sorry.
Ati misconducting. Misconducting ni kusema nini?
Sawa.
Endelea na maswali.
Tesi, nakuuliza namna hivi, ulianza kulewa lini?
Yes. Mimi sijawahi lewa, ni hiyo siku uliniekea pombe. Kwanza niliambiwa ni chang'aa.
Na hapo pahali kulikuwa na vinywaji na kulikuwa na pia drinks za passion nini vitu kama hizo. Wewe kwa nini ulienda pande ya drinks ya kulewa? Kwa nini ulienda?
Wewe ndio ulikuwa unatuserve bwana Makoha, na mimi sikuenda kwa
Am I in your brain?
Niko ndani ya akili yako.
Kwani ulikuwa unatuserve ndani ya brains?
Nani alijit? Mimi nilikuserve, nilikuforce kukunywa.
Hapana?
Did I offend? What?
Nilikuuliza hii ni type gani ya drink, ukaniambia ni mango juice. Na ulikuwa umeweka chang'aa ndani, ulikuwa unataka tulewe ndio tufanyie nini hapo?
Nilitengeneza nini inaitwa fruits na nikawaambia mkunywe fruits. Ni hivyo nilisema. Nilisema hivyo ama sikusema?
Ulisema kumaanisha unajua chenye ulikuwa umetia ndani hizo fruits. Hiyo juice.
Ulikuwa nikiweka hiyo vitu ndani ya fruit, alafu mbona unaongea vitu ambavyo hujui?
Sikuwa. Na mbona unipe drink alafu nilewe?
Shut up, your father is talking.
You are not my father.
Wewe kelele hatutaki hapa, unasikia?
Yeah. Ndio huyu mtoto namfundisha.
Tena wewe sio baba yake.
Namfundisha ni mimi kama baba yake.
Baba, unakuaje kama babangu
Ni mtoto mtoto sana.
Kama una maswali ya kukusaidia kwa hii kesi, sema sina swali.
unaniwekea vileo?
Sina swali lingine kwa huyu mtoto basi, sina swali lingine kwa sababu naweza
Tuna shahidi mwingine?
Kuna shahidi mwingine mheshimiwa?
mchapa.
Sasa
Kuja kuongea mambo ya urongo hapa. Tesi, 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 is it you?
Wamjua?
I can't believe.
shahidi wa pili.
Unamjua?
Si ndio nafikiri anakuanga innocent. No, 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 no. Ma'am, vitu zilikuwa pale hivyo.
Mimi usiniite mama.
This is embarrassment.
Nyamaza.
Majina yako kamili?
Kwa majina naitwa Dr. Jasmine Juma.
Unafanya kazi gani? Unaishi wapi?
Mimi ni daktari katika hospitali kuu ya Kenyatta na naishi eneo la Mbagathi.
Tueleze nini kilifanyika tarehe 2 mwezi wa 3 mwaka 2025.
Okay, mnamo hiyo tarehe I was at the facility and nilikuwa naendelea na shughuli zangu za hospitalini, na nilikuwa naendelea na shughuli kama kawaida pindi nilipo receive a girl, a college going girl who was intoxicated to a point that she was unconscious.
Facility unamaanisha pale kazini mwako. Endelea.
So of course it was a matter of emergency. Tuliweza kumreceive na kumsaidia.
Kwa uchunguzi wenyu mlipata nini kama madaktari baada ya kumpokea?
Baada ya kumpokea, first thing we gave the girl some intravenous fluids because she was really dehydrated. Then we went ahead, we gave her oxygen therapy, manake pumzi zake zilikuwa kwa chini. And eventually we did what we call stomach vacuum to excrete all the waste, all the toxins. Yeah.
Sasa kwa hiyo toxin nini hasa mlipata ambayo huenda ikamfikisha pale?
We eventually realized that this drink was laced with what we call chang'aa, the illicit brews. Among the substances was the illicit brew, which had methanol and formalin, the chemical for preserving bodies.
So unaweza tambua hii report ambayo ni ya daktari ambayo mlikuwa mmeandika?
Yes, this is my sign and that's my report.
Sasa ni hayo tu mheshimiwa.
Mshtakiwa na swali?
Of course.
Uliza.
Why do you vacuum people in the stomach?
Eh?
Why did they vacuum people in the stomach?
What do you mean by vacuum?
Alimuosha tumbo aje? Hivyo ndio namaanisha.
Na si ulize tu na Kiswahili mzee.
Najua Kisungu mheshimiwa. I understand.
Endelea.
Yeah. Go on.
That is what we call stomach vacuum. By that tunamaanisha kama ule mgonjwa alikuwa na sumu katika tumbo, tunaweza kuzitoa.
Talk to me English, please. Please, please, I beg you. I beg you. I beg you. Cause, yeah. Go on.
So by stomach vacuum, we use some tools that will help us extract the toxins from the patient's body.
Yes. Yes. Now I'm asking you, did you take that alcohol?
Yes.
You yourself?
Why? Why?
Eh?
Why?
Sasa yeye
Because you are not there. Yeah? Eh?
hata wewe ni wa kuchekesha.
Ni hivyo.
Sasa wamuuliza swali tena urudi because you are not there. Does it make sense?
Ni kama nimempatia answer, si ndio? This is very embarrassment. Now I'm asking you again.
Yes.
Are you okay?
I'm okay. Yes.
Wewe ni mzima kabisa kichwa.
Of course, yes, I'm okay, ma'am. I'm okay. Mheshimiwa, I'm okay.
Endelea.
Now I'm asking you again.
Yeah.
Which step did you take for a first aid?
Eh?
For a first aid. Which first aid did she take to cure that young lady?
Just as I've told the secretary.
No, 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 don't tell this guy, tell me.
I'm repeating, actually, I just said,
To tell you what you
Yeah.
yeah.
told.
So,
Let's talk between me and you now. We are talking.
okay.
Yes.
So I was able to give the girl some fluid to make her more hydrated because she was a bit dehydrated.
Yeah. Yeah. Yeah.
Then I went ahead and gave what we call oxygen therapy to make her
Huh? What is oxygen?
Sasa hujui oxygen.
Na najua nimesoma sana hiyo lakini naijua, mheshimiwa.
Na mbona unauliza?
What is oxygen?
Yeah.
Na mbona unauliza?
What is oxygen?
Oxygen si ni dawa. Yeah, go on, go on, we are talking with you.
Okay.
Yeah.
So
You are coming the way I want.
okay.
Yeah.
I also gave the girl oxygen therapy to help her oxygen levels to be boosted.
Yes. Which level? Is she short?
Wewe, tafadhali.
Is she short? The lady, she was short. So which level is she taking, mheshimiwa? I can't understand that.
Sasa wewe utasaidika aje?
Oxygen level.
Oh, eh.
Unataka tukusaidie aje?
Tuendelee tuna Kisungu, mheshimiwa.
Maswali nimekwambia uulize maswali ambayo yatakusaidia kwa hii kesi.
Doctor, which, the English now is coming out.
Yes.
Why? Let it be. Let it be.
Asanti sana.
Thank you, young lady.
Kuna shahidi mwingine?
Thank you so much.
Mwingine ambaye ni afisa wa polisi.
Thank you for helping me. Nilikuwa mmoja wa meli.
Kaa kimya. Kimya kotini.
Mimi Bangili Ali Baruako anaapa ya kwamba maneno yale atasema ndani ya koti ni ukweli, ukweli mtupu.
Yes.
Bangili ya wako tarehe 2 mwezi uliopita, nini kilifanyika?
Sisi alipigwa simu na mzee alijiita Bwana Ondiek Nyukakota. Akatuambia iko mtu amekufia kwake, tuende na gari ya kubeba maiti. Sisi akaenda. Kufika si kukufa, msijana alikuwa amesirai. Ndio tukataka kujua kwani mtoto amekula nini mpaka anasirai, watu wanafikiria ameaga. Kidogo kidogo inakuwa ati au walikuwa bash, ilikuwa bash ya birthday ya mtoto ya hiyo Ondiek Nyukakota, ilikuwa sherehe.
Bashi ni nini?
Sherehe.
Wamekunywa, wamekula, iko bombe, iko juice. Sisi ikabidi ile kitu yote alikuwa amekula, sisi akabeba na akabeba yeye, akapeleka yeye hospitali. Chochote sisi alikuwa amebeba tukapeleka kwa government chemist ili kila kitu ipimwe ndio tujue nini anaangusha msichana wenyewe.
Kunao hii ripoti ya government chemist, unaweza itambua? Na pia madaktari pia waliweza kupeana ripoti yao, waliweza kuiona?
Ndo, yeah. Ni signature ya Dr. Jasmine.
Mheshimiwa, hii ripoti ningependa itumiwe kama exhibit ya hii kesi.
Ndo bado sasa ndo mimi anaeleza wewe. Tukagundua ya kwamba iko kijana ya hii boma anaitwa Kevin. Alikuwa ameshirikiana na mbishi yao anaitwa Mwakoha huyu. Alimwambia anataka hii bashi shike, sasa hivi weka tu vitu tufani fani. Government chemist walikuwa wamesema hiyo fruit bunch ilikuwa na very high level of alcohol. Ndio maana hii msichana alishindwa kustahimili.
Baada ya ripoti kila kitu mlichukua hatua gani?
Tulikamata mbishi. Kevin mwenyewe alitoroka, hata babake bado hajui mtoto yuko wapi.
Kuna uchunguzi ambao inafanya kuhusiana na yeye kumtafuta?
Ya bado sasa anatafuta yeye.
Ni hayo tu mheshimiwa.
Mshtakiwa, una swali?
Niko na swali.
Uliza.
Madam, wewe unajua kutengeneza fruit punch?
Ndio. Mimi sikujua iko kitu inaitwa hivyo, wacha pesa peke yake.
Very good. Mimi nawezaje lazimisha mtu kukuja kuchagua kitu ambaye anataka?
Haukulazimisha.
Thank you.
Lakini kulikuwa na option ya mwenye anakunywa pombe na mwenye akunywe juice hivyo.
Thank you. Akunywe. Thank you. Nani alipatia huyo mtoto hiyo pombe? Ni mimi ama ni Kevin?
Mtoto hakukunywa pombe, mtoto alikula fruit bunch ambayo wewe alikuwa ameweka pombe.
Mimi ama ni Kevin? I'm talking. Naongea.
Hata mimi anaongea.
Wacha kushout hapa kotini.
Ndio, ni mimi ama ni Kevin alipatia huyu mtoto pombe?
Msijana aliserve, hakuna mtu alimpatia.
Very good.
Lakini wewe alikuwa ameweka vileo yote ndani ya hiyo fruit punch.
Sikulikuwa na fruits.
Iko.
Sikulikuwa na trees, drinks.
Ehe. Iko.
Silikuwa imeandikwa zote.
Ndo.
So what do you need from me?
Nothing.
Thank you. Can you walk out? Please. On a polite way. Are we together?
Umemaliza maswali?
Nimemaliza maswali kutoka kwake mheshimiwa.
Bwana Ondiek?
Mimi polisi kama huyu hawezi niletea shida mheshimiwa.
Yeah.
Ya mtoto mkora. Hii dunia tutaona
Mzee.
Ndio.
maneno.
Habari.
Mzuri kabisa.
Majina yako kamili?
Naitwa Gideon Ondiek Nyuka Kuota.
Gideon Ondiek Nyokakuota, wewe ni wa tene gani?
Ndio, mimi ni Mkristo.
Na urudia maneno nyuma yangu.
Ndio.
Mimi Gideon Ondiek Nyokakuota
Mimi Gideon Ondiek Nyuka Kuota.
na hapa ya kwamba maneno nitakayosema mbele ya hii koti
Na hapa ya kwamba maneno ambayo atasema mbele ya ukoti ni ukweli, ukweli mtupu.
ni ukweli, ukweli mtupu. Asante sana Gideon Ondiek Nyokakuota.
Thank you. Thank you very much. Ndio.
Bwana Gideon Ondiek Nyokakuota.
Ndio.
Unafanya kazi gani?
Mimi unajua bado mimi ni mkulima na mkulima nambari moja.
Unaishi wapi?
Kuishi naishi ni Ruai, kuna bado kwa hiyo samba hiyo Ruai, mara nyingi nalala huko sababu sasa nimeanza kukua mkulima.
Tarehe 2 mwezi uliopita nini kilifanyika?
Yes. Sasa siku hiyo mimi nikiwa niko ndani ya office ndio alipata simu. Sasa kupata simu ndio mimi naambiwa ati kwako kuna msichana amefanya nini? Ati amekufa.
Tueleze kile hatua gani ambayo ulichukua tafadhali.
Nikachukua pistol yangu, my seska, just to cock it, just in case somebody is trying to play with me.
Una pistol ambayo hiyo ni bunduki ambayo imeweza kuwa registered, iko na license?
Yes, it is registered.
License, eh?
Yes, yes.
Basi ukachukua, nini ilifanyika baadaye?
Nikaingia pale kama komando, nikapiga kona ya kwanza, kona ya pili, nikarudi sasa, nikaenda ile chini kwa chini, nikatembea namna hii.
Sawa sawa sawa.
Unajua unatembea
Wewe wewe.
Wewe
ama nilale hapa mbele ndio nikuonyeshe.
Baadaye nini ilifanyika?
Yes, ndio mimi nikafika, ndio nikauliza vijana wengine wako na wasiwasi, wanajaribu kumpepeta hii msichana, ndio mimi nikapiga simu nikamwambia polisi come quickly.
Waligundua ni nini kilifanyika kikafanya yule mtoto akafa?
Waligundua kumbe hiyo pombe ndio hii msichana kalikula pombe bila kujipanga. Alikuwa ametengeneza fruit juice, lakini ile makosa alifanya, alirudi yeye mwenyewe hutumia chang'aa. Akachukua ile chang'aa yeye ukunywa, akachanganya hapo ndani.
Ah, sawa sawa, asante asante.
Nani?
Ni hayo tu mheshimiwa.
Imagine.
mshtakiwa, una swali kwa shahidi?
Niko na swali.
Ndio.
Papa Kevin.
Ndio.
Nakuuliza tu namna hivi. Kwa nini unapatia mtoto pesa anaenda na jiharibu? Na unampatia, hata umeeleza mahakama hapa, unampatia 50,000 pocket money.
I know.
Mtoto aende jiharibu.
Hiyo ni kama si ni change kidogo, pesa kidogo ambayo naweza kuwa natumia.
Umesikia? Market that, mark that.
50,000 kwani that is not a lot of money.
Very good.
Yes.
Kwa nini, why did you allow Kevin to do a pass? Na hiyo pass unajua Kevin wako ana tabia mbaya na ni mtu ambaye ananunuanga pombe na analeta wasichana kwa hiyo nyumba. Kwa nini uliallow? Why did you allow?
In fact, hahitaji kununua pombe sababu pombe iko already katika hata fridge, si unaona imejaa.
Na kwa nini aliabuse huyo mtoto msichana mtoko namna hiyo?
Ako abuse mtoto. Ule msichana alikuwa anakunywa juice, akijua anakunywa juice. How do you put? Unaweka chang'aa ile wewe unakunywa, alafu unapatia mtoto.
Kwa hiyo nyumba yako mimi nishaingia na changana na already kuna pombe.
So uliniambia hiyo pombe iko huko, hata ukikunywa huwezi lewa. That is what you told me.
Mzee, excuse me mzee.
Lazima ukunywe chang'aa.
Tunaye shahidi mwingine?
Excuse me. Sina swali lingine kwangu mzee mheshimiwa.
Mheshimiwa, upande wa mashtaka ushahidi wake na
Ndio.
Hapana, wacha bwana.
ngoja uamuzi wako.
Hiyo sio mzuri.
Huyo mtoto yangu lakini ni mzuri, alirudi
Mshtakiwa,
Heshimu koti.
siku.
koti imeonelea una kesi ya kujibu. Majina yako kamili?
Majina anaitwa Alphonse Makacha Totumakoa mheshimiwa.
Unaishi wapi?
Ruai.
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 Unafanya nini huko?
Mimi huko nafanya vibarua vibarua mheshimiwa.
Endelea kujitetea.
Hiyo wakati mheshimiwa ndiye kalikuja akasema mtoto yake anafanya birthday yake mheshimiwa. Mimi mtoto akanipatia instruction, fanya namna hivi. Wewe weka kila kitu, chakula nini, kwa sababu ataalika wengine mheshimiwa. Mimi nikafanya vile Kevin ameniambia mheshimiwa. Akaniambia mheshimiwa, kitu ambayo usiweke chang'aa peke yake usiweke. Pombe yote iko kwa nyumba mheshimiwa. Kwa nyumba ya Ondiek mheshimiwa. Sasa hapo na hapo Kevin sijui alifanya nini, akapatia huyu msichana sijui hata chang'aa alitoa wapi mheshimiwa, sijui dawa ya kulevya alitoa wapi mheshimiwa, sijui sindano ya kutunga alitoa wapi. I don't understand mheshimiwa. Kevin ana tabia hizo mbaya mheshimiwa. Sasa msichana Kevin alipoenda kumwamusha msichana, she was no longer there mheshimiwa. She was no longer there.
Where was she?
She was dead.
Mheshimiwa.
Wewe wacha upuzi.
Ni kweli msichana si ya.
Atakuwa amekufa na alikuwa hapa akitoa ushahidi.
Oh, she was up now, mheshimiwa. Now mheshimiwa, she was fainted down, mheshimiwa. Kevin kuona namna hiyo, Kevin akakimbia. Mpaka wa leo Kevin hajawahi kuja kwa nyumba, mheshimiwa. Sijui kama alienda Amazon, vitu kama hizo, mheshimiwa.
Sasa Amazon kufanya nini?
Australia, mheshimiwa.
Kufanya nini?
Alikimbilia huko, mheshimiwa, maybe kusikia nilisikia fununu tu mheshimiwa.
Alikwambia hivyo. Umemaliza?
Hizo vitu zote nimekuwekelewa, mheshimiwa.
Kiongozi wa mashtaka, una jambo la kusema?
Ni hayo tu, mheshimiwa.
Mheshimiwa, mshtakiwa akishirikiana na jamaa ambaye kwa sasa ako mbioni na anatafutwa na polisi, jamaa anaitwa Kevin, waliweza kufanya ama kumdhuru yule msichana. Na mheshimiwa, ni makosa sana, ni makosa sana kuweza kufanyia mtu kitu kitendo kama kile kama mwenyewe hajakupatia ile idhini.
Na huyo ndiye angepatikana ndiye angesema hii maneno.
Ningeomba koti mchukulie hatua kali za kisheria ili iwe funzo kwa wale wote ambao wana tabia mbaya kama hizi. Ni hayo tu mheshimiwa.
Kevin atafutwe apatiwe adhabu kali kabisa mheshimiwa.
Mshtakiwa, sikiza.
Mheshimiwa, ndio mheshimiwa.
Sheria iliyokushtaki.
Sisi na makosa mheshimiwa. Sawa sawa ndio. Endelea mheshimiwa, pole.
Unajua naweza kukuachia wewe sasa ndio uji.
Sorry, excuse me, pole. Pole mheshimiwa.
Sheria iliyokushtaki iko katika kifungu cha 63 sehemu ya 236. Takiwa ufahamu ya kwamba ni hatia kwa mtu yoyote ule kuchukua kitu chochote ambacho anajua kinaweza kuhatarisha maisha ya mtu ama kinaweza kudhuru mtu na kumwekea kwa chakula ama kwa kinywaji kama vile wewe ulifanya. Weka hiyo mikono chini.
Sawa,
Simama imara.
Sawa mheshimiwa.
Kwa hivyo hilo ni kosa mbaya sana, tena ni wanafunzi. Hii ndio tabia ikome. Koti hii imekufunga kifungo cha miezi 8.
What?
Na uko na siku 14 za kurudisha apili, yani kukata rufaa, kama ukuridhika na uamuzi wa koti.
Mheshimiwa, I'm just a cooker.
You can become a cook there.
Okay, Kevin atapatikana namna gani?
Sasa ukirufika huko ndio utaongea ujue kule atapatikana.
Mimi ndio nilimwambia achimbie.
Sasa sijui mimi sikuwako.
Ai. Kwani kesi inaniangukia tena mheshimiwa, kusema tu kweli?
Tusisumbuane.
Hatuwezi sumbuana, nikukuuliza tu mheshimiwa.
Aya basi toka. Basi toka. Usianze kutuletea mambo ya...
Basi mwambie asinishautie mimi niende polepole kwa sababu sijaua mtu mheshimiwa.
Amekwambia utoke.
Nimeua mtu kweli?
Haujaua.
Alafu basi nipeleke polepole. Ngoja niongee na huyu. Huyu akiniambia So umeamka sasa.